Ongelea elimu yetu ya Tarime, na katika kuongea kwa pamoja tukafika mahala kama matani, tukasema kwani tusiwaite walimu wenyewe? Na ukiangalia kwa kweli sisi hapa hiki ni kikao cha DC na wenye viti wetu wa halmashauri. Mimi nadhani nimesimama hapa kwenu kama mdau wa elimu na kale kacheo kangu ka kiongozi wa chama mneke wa mkoa ambaye ni kiongozi wa kitaifa kwa chama kinachotawala, na jambo hili la elimu tu tunalo kwenye ilani yetu. Tunakazania tupate watu badala ya kuleta ma experts kutoka nje ya nchi zingine kuja kufanya shughuli hapa, vijana wetu wajitosheleze kufanya mambo yote yanayotakiwa ili wafanye kazi. Hakuna anayeweza kufanya kazi yoyote kama elimu haitoshi. Nadhani walimu mnajua zaidi kuliko sisi. Hatukuwaita hapa kuwafundisha, na hakika kama mimi niliyemaliza shule si miaka ya 60 huku, mimi nimemaliza middle school nadhani 1965. Wengine wenu mlikuwa mjazaliwa hapo, mtaona kama ni hadithi fulani hivi. Tulikuwa unafika darasa la nane unatoka unakwenda kufanya kazi kubwa ambayo leo nina hakika vijana wetu wa form 4 hawawezi kufanya. Kwa hiyo umuhimu wa kurudi na kurekebisha yale maneno mnayosemaga kwamba tunataka elimu bora, sio tu mradi elimu. Mtu anakuja, mimi naulizaga saa nyingine, kama ni mwajiri mdogo, saa nyingine nauliza maswali, au umemaliza ngapi? Mimi nimemaliza form 4. Form 4, umeshamaliza shule? Eh, nimeshamaliza. Kamaliza form 4 kakubali. Lakini leo ndugu zangu, hata wale wa digrii moja bado. Kwa hiyo ndio maana tukasema tuwaite wataalamu. Tumewaita hapa, tunajua mnajua mikakati sana kuliko sisi tuliokaa meza kuu hapa. Sisi ni vyeo vyetu vimetuweka tu hapa. Hamna tunacho. Ukinipa chaki pale, labda angekuwa Waitara hapa, yeye ni mwalimu. Mimi ningetumia tu ujanja wa uzoefu tu, kwa sababu nimekuwa administrator muda mrefu na nini, nitababaisha, nitafundisha watu wataelewa, lakini wataalamu waliomenyeka kufundisha wenzao ni nyie. Na mimi pia ni mwenyekiti tangu nimemaliza muda mrefu sana, ni mdao, naweza kujiita mwalimu asiyekuwa na cheti chochote, kwa sababu nimekaa kwenye elimu, nimekuwa mwenyekiti wa shule nyingi sana, kama mwenyekiti wa bodi, mjumbe wa bodi, kule nako ni elimu. Sasa nina hakika humu ndani huwa mna mambo yenu, kila shule hapa ina mikakati yake. Sasa hapa tumesema kwa nini kila shule iwe na mikakati yake? Si tukusanyike pamoja na tuonekane kwamba Tarime tunaibeba kwa pamoja, tuone mnataka mimi ningemuomba tu DC anaweza akaunda katimu ka kuangalia ni zawadi zipi zinatakiwa na subjects zipi, ili ushinde nini upate nini, simu yayo siyajui. DC na timu ambayo timu ni kati yenu humo ndani, itabidi achomoe chomoe wengine kutoka mkae, ili tuwe fair. Tutakapokuwa siku hiyo imefika, na siku hiyo ni baada ya mitihani ambayo mtakuwa kale katimu kamekubaliana, tutarudi hapa. Hatuwezi kushindwa kuwakusanyisha kwa pamoja tena, ili yule mshindi namba moja apatikane, wote tukuwepo, tunamuona. Tuombe tu Mungu atuweke salama wote tulio humu ndani, ili siku hiyo tukikutana hapa, bwana mkubwa hapa anaita sasa shule fulani, kama kale kazawadi ambako tutakuwa tumekubaliana tutakatoa. Wa pili naye, mimi kwa uzoefu wangu huwa kuna mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu. Alafu kama watu wanakuwa fair sana, kuna wengine wanaitwa washiriki. Kwa hiyo ndugu zangu, Twendeni, hizo ni vitu tunaweza, na hakika walimu mnaweza, kwa sababu hata kwenye shule zingine huwa tunashindanisha walimu. Sasa haya tunayo ya sukuma, najua na nyinyi mnayasukuma kutoka kule. Sasa tunataka tuyaone hadharani kwenye level ya wilaya ili tuweze kujua kweli hawa watoto wanapikwa, kitoka amepikwa amekwenda, hata akienda huko mbele basi anakuwa na yeye anafurahi sana yake na nini. Lakini kuna mambo mengine ambayo nivae kale kakofia kangu ka mjumbe wa deki, niwaombe hao vijana wangu wenye viti wa halmashauri. Actually mwenye nafasi kama yangu ninapoomba kuna lugha nyingine nasema ni kama maagizo. Sasa mimi nawaomba kwa sababu nikisema nawaagiza, huwa sipendi hiyo lugha kusema naagiza. Sikumbuki nimefanya hivyo lini, kwamba yale mapungufu ya shuleni yale, wenye viti wangu, hebu simameni rafiki zangu.